Ah. Ati kama kweli umependeza ukumbi mzima sema oh. Kuna watu hawasemi. Jamani, kama umependeza ukumbi mzima sema eh. Sema i. Sema o. Sema u. Now, asante sana. Karibuni maharusi wetu katika usiku wa leo. Ni usiku wa kufurahi. Niombe wageni waliko wengine wote tuchukue nafasi zetu sasa tuketi, ili rasmi maharusi wetu waende kupata utepe kwa ajili ya kuingia ukumbini. Tusogee tafadhali maharusi namna hiyo. Wow. Sasa niombe tafadhali bwana harusi ukamate mkasi uko hapo chini. Nao tayari, kwa sababu hapo jana mlikuwa ni wawili, lakini leo mmekuwa mwili mmoja. Niombe bi harusi sasa nawe mkono wako upeleke kwa bwana harusi namna hiyo. Sasa tusogeze mkasi huo hapo kwenye utepe, nami nitahesabu moja mpaka tatu, tutakata utepe wetu. Moja, mbili, tatu. Makofi na vigelegele kwao tafadhali. Oh yeah. Aha. Hey. Aha. Karibuni sana. Namna hiyo. Hey. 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 Nini? Wewe. Wewe. Aha. Jamani, makofi na vigelegele kwao tafadhali. Oh yeah. Kwa kweli asanteni sana watu wa Vuvuzela. Asanteni sana.
Besti yangu yeye ameweza kusafiri kutoka Dar es Salaam, rafiki yangu wa siku nyingi, ili kuweza kushuhudia rafiki yake mimi Kobelo anavyofunga ndoa na kuweka ahadi ya maisha ya milele na Bi Johari ambaye ndio huyo hapa.
Wow. Wow. Wow, jamani makofi na vigelegele. Asante sana.
Asante sana.
Asante sana bwana harusi. Jamani, nadhani mmesikia. Ni mke lakini ni mpenzi, lakini hajaishia hapo. Anampenda. Makofi na vigelegele tafadhali. Oh yeah. Karibu sasa bi harusi mwenye sifa zote ambazo amezitaja bwana harusi, uweze kumtambulisha sasa mume wako kwa majina tupate kumfahamu, lakini pia besti yako. Karibu sana.
Asante sana MC. Napenda kumtambulisha mume wangu kipenzi Steven Simon Kobelo, awapungie mkono.
Wow. Makofi na vigelegele. Nakupenda we. Nini? We DJ Edi, we. Wewe. We acha tu.
Napenda sana mume wangu.
Jamani unafanyaje? Ah. Kwani nyie mmesikia huko? Bi harusi sogeza maiki vizuri. Jamani nyie mmesikia? Bi harusi ati nini? Bi harusi
Nampenda sana mume wangu.
Bi harusi waache utamalizia baadaye. Karibu sasa mtambulishe besti.
Napenda kumtambulisha besti yangu ambaye ni rafiki yangu kipenzi, anaitwa Agnes Samuel.
Asante sana, asante sana maharusi wetu katika usiku wa leo. Okay. Huyu ni mkurugenzi wa halmashauri ya mji. Wakati huu sasa naomba nimlete mwenyekiti. We. Nini? Mhasibu wa kamati ya Mheshimiwa, tafadhali naomba tucheze jamani.
Tunajua umetoka kwenye majukumu, lakini tunaomba tucheze kidogo. Unakuja kupokea zawadi. Mambo ni mashauri mashauri, sio? Tafadhali. Wow, namna hiyo.
Naomba usome.
Naomba nisome zawadi kutoka kwa kamati ya maandalizi ambayo ni shilingi taslimu milioni 1.
Makofi na vigelegele.
Akaunti ni yenyewe kabisa.
Asante sana.
Pamoja na zawadi hii tumewalipia maharusi accommodation ya honeymoon siku 5 kwenye hoteli mpya ya Bwami Dubai Hotel kwa gharama ya siku ya chumba ya shilingi 120,000 kwa siku. Pamoja na hiyo lakini Dubai, ukumbi wa Dubai wameongeza, wamewapa ofa ya kulala siku moja ambayo inakamilisha siku 6. Kwa hiyo watakaa honeymoon siku 6 Dubai Bwami Hotel. Baada ya hapo, kamati ya maandalizi ya harusi hii imewakatia tiketi 2 za ndege za kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya kuongeza siku za honeymoon. Lakini pamoja na hapo, hizo siku ni nyingi. Tunaomba mkurugenzi yuko hapa awape ruhusa ya siku 14 ili waweze kufurahia maisha yao hadi mliko Dar es Salaam. Mkurugenzi, baraka zako please.
Ninawaruhusu tu, lakini wakirudi warudi na majibu.
Say woyo, woyo, woyo. Say woyo, woyo, woyo. Mheshimiwa, najua hiyo. Nadhani tukiwaletea kesho mihogo Bwami inatosha, inapendeza. Mihogo mibichi fulani hivi, karanga karanga nini. Mambo ni mazuri. Jamani, makofi na vigelegele. Tafadhali pesa bila kupoteza muda sasa mwenyekiti, naomba umkaribishe mwenyekiti wa chakula.